Lakini kwa mujibu wa katiba ya chama chao cha ACT Wazalendo, nafikiri malalamiko yatakiwa yawe submitted ndani ya masaa 48, na sasa amekuja kuwa submitted baada ya siku 6, maana yake kinyume cha sheria cha katiba yao. Maana yake yale maamuzi tu ya kuamua kufungua malalamiko ndani ya chama yalitakiwa yatupiliwe mbali kwa sababu yamekiuka katiba ya chama.
Okay, kwa muktadha huo ni kwamba baada ya Mpina kufanyiwa uteuzi ndani ya huo muda ambao umeusema, ndio alikuwa anatakiwa mlalamikaji aweze kutoa hayo malalamiko.
Kwa mujibu wa katiba ya ACT, mimi unajua mimi ni mzuri kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana haki na katiba hizi za vyama vyote mimi ninakuaga nazo. Kwa hiyo ninakuwa na visoma na vipengele kwa vipengele na viona kwamba kuna kipengele kimoja kinasema kwamba malalamiko ya mwanachama juu ya uteuzi wa mtu yoyote yanatakiwa yawe submitted kwenye chama ndani ya masaa 48. Sasa kesi ya Mpina ilikuwa submitted baada ya siku 6 au sijui siku 6 si siku ya 7. Kwa hiyo tayari hapo yale malalamiko ni batili, yani yako kinyume cha katiba ya chama. Sasa huwezi ukasikiliza kwa sababu hayana base ya kisheria, maana yake yameshakufa.
Okay, pengine kwa sasa kwa jinsi ambavyo hali ilivyofika, maana tayari fomu imeshachukuliwa na tayari imeshahakikiwa, tunasubiri hatua za mwisho. Kwa sasa hapa hali ilivyo, kuna nini pengine ambacho unahisi kinastahili kuweza kufanyika?
Msajili hana uwezo tena wa kumzuia mgombea ambaye tayari ameshachukua fomu na fomu zake zimehakikiwa na yeye ameshaapa na kesho wanaenda kupewa maelekezo. Sasa sijajua ni nini, mimi sio mwanasheria nguli wa katika level hiyo, lakini kwa sheria tu ambayo ninaijua mimi naamini kwamba hayo nafikiri yako itakuwa ni labda amemridhisha tu, wamefanya tu kwa ajili ya kuridhisha, au kwa mujibu wa sheria ni mlezi wa vyama vya siasa, yeye sio hakimu. Msajili wa vyama vya siasa lengo lake ni haswa ni kulea vyama vya siasa nchini ili kusudi vikue na tuwe na taifa lenye vyama shindani ndani ya nchi.
Kijana Mzalendo, mdai anasema katiba imevunjwa na ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, pengine ilikuwa ni haki yake ya msingi kuhoji na kupinga huu uteuzi.
Ni sawa mwanachama yeyote anapokuwa kwenye chama, kwa sababu chama sio mali ya mtu, chama ni taasisi, umeelewa? Kwa hiyo kama aliona kwamba imevunjwa, alikuwa na haki ya kufanya hivyo, ya kufanya na taratibu za chama na kanuni za chama zinataka kwamba mwanachama anapoanza anaanzia ndani ya chama, sababu chama cha siasa ni chama ambacho ni chama cha umma, sio chama cha mtu mmoja au cha kundi fulani la watu. Hapana, ni chama cha umma, kwa sababu kwa mujibu wa katiba na sheria ya vyama vya siasa ukisoma nafikiri ibara ya 4, ibara ya 4 5 kipengele cha pili na ibara ya 6a inazungumzia hayo yote kwamba msajili wa vyama vya siasa chama chochote kinapokuwa kinaanza kinafanya nani mchakato wake, hata jambo lake lolote la maamuzi ndani ya chama, lazima zile ajenda zinazoenda kujadiliwa kwenye chama, msajili wa chama wa vyama vya siasa lazima apate. Kwa mfano, kama kuna ajenda ya uteuzi, msajili wa vyama vya siasa chama lazima kimwandikie, lazima kipate nakala, yani kipeleke nakala kwa msajili wa vyama vya siasa, kwa maana kwamba mnaenda kujadili nini, maanake ajenda zenu ni nini. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo msajili wa vyama vya siasa hawezi kwenda kwenye kikao ambacho ni batili.
Ukiona msajili wa vyama vya siasa ameenda kwenye kikao cha chama, amealikwa kwa mujibu wa sheria, akanapohudhuria, maanake ameindozi kwamba hichi kikao kiko sahihi, yaani maanake kiko sawa, kwa sababu kikiwa batili anakiandikia chama kile, atakiandikia barua ya kubatilisha nini vile vikao vyake na zile ajenda, kama akijatoa ajenda. Sijui umeelewa? Sasa ukienda mbali sasa, msajili wa vyama vya siasa.
Nimekuelewa.